Imani inatafsiriwa na vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza ni nini? Taraja. Unachokitarajia hicho kitaweka imani ndani yako kwamba nataka mwaka huu usiishi kinyonge, niwe na jambo fulani. Hilo jambo fulani ndio linatuambia unaamini nini, si ndio? Jambo la pili, matendo. Imani pasipo matendo imekufa. Kwa jambo la pili ni matendo. Unachokifanya kinatuambia kuna kitu unachokitarajia. Kaka akitaka kuoa, unashangaa anaanza kupanga. Huwezi kutaka kuoa afu uko kwenu. Lazima kwanza uende ukapange. Kwa hiyo ukipanga hapo kituambia unataka kuoa, hatutakuwa na wasiwasi kwa sababu tunaona maandalizi, matendo. Amen. Jambo la kwanza taraja. Jambo la pili matendo. Matendo yako wewe yanatuambia unatarajia nini. Unachokitarajia kinatuambia una imani gani, si ndio? Natarajia gari. Kwa hiyo kwa sababu anataka gari, lazima atakuwa anaamini kwamba atapata gari. Okay, umelala nyumbani, gari itakuja? Hapana. Unafanya kazi kwa bidii. Inatuambiaje hii? Anatarajia gari, na ndio maana anafanya kazi kwa bidii apate gari. Kwa hiyo huwezi kusema unamwamini Mungu alafu unalia, namwamini Mungu atanitoa kwenye hili shimo, lakini muda wote hiyo ni imani? Hiyo ni imani? Simnijibu sasa, ni imani. Kwa hiyo tukikuona upo kwenye matatizo na unasema namwamini Mungu atanitoa hapa kwenye haya matatizo, tunataka tukuone ukiwa unaishi kama mtu ambaye hana matatizo wakati unayo. Ukianza kulialia na haya matatizo, tafsiri yake ni kwamba huna unachokitarajia, huamini muujiza kutokea, na ndio maana unalia. Unaelewa? Cha pili ni nini? Matendo. Cha kwanza taraja. Cha tatu, aliyeaminiwa kulikamilisha hilo. Imani imekamilika. Aliyeaminiwa kulikamilisha hilo. Kwa sababu si unataraja, sawa. Ukimwamini Mungu akupe mume, cha kwanza kabisa tutakuona ukiishi kama mtu ambaye anatazamwa na wanaume kuweza kuolewa. Nywele hautaziacha rafurafu, si ndio? Hautavaa kana kwamba huna matarajio, yani unavaa ili mradi. Lazima uvae kidogo nguo fulani kuonyesha kwamba yeah, you good. Unaelewa? Huwezi kutarajia mume alafu unapiga kaptula. Mdada mzima anapiga kaptula alafu anatarajia mume. Maana yake mwanaume akikuona atasemaje? Sura sawa, lakini anaonekana ni hafai. Kwa lazima utavaa kiheshima fulani hivi. Kwa unasema okay, anatarajia kitu fulani. Lakini kingine, uliyemwamini akamilishe hilo, huwezi kuvugana naye. Lazima mahusiano yako wewe na huyu uliyemwamini yawe mazuri. Yaani eti mimi nimekuahidi hivi, Roda, unataka kwenda shule? Ndio, nitakulipia ada. Sawa. Nimekuahidi kulipia ada, alafu wewe unanikorofisha. Inawezekana? Kwa lazima utaishi na mimi vizuri. Yaani hata kama nimekukosea unajifanya kama sijakukosea hivi. Lengo ni nini? Unachokitarajia kikisha kamilika. Hata kama ulikuwa na ubaya wangu wa miaka mingi utaufufua, kwa sababu ulichokuwa umetarajia kimekamilika. Ndio maana Waswahili wanasema funika kombe mwanaharamu apite. Maana yake ni nini? Ni mwanaharamu sawa, lakini nikianza kumwambia ni mwanaharamu, nimekosa kitu ninachokitaka. Sasa ili nikipate nafunika kombe. Ana madhaifu yake sawa, na ninacho kitarajia kutoka kwake, si ndio? Akisha kukamilishia, sema na mengine sasa kama unaweza. Na ndivyo Mungu anafanya kazi. Mungu anafanya kazi. Mungu anataka umwamini hata pale ambapo mazingira kumwamini hayapo. Pale ambapo umempa imani, hajafanya ulichokuwa unakiamini, lakini bado hujatoka kwake, unaendelea kumwendea kila wakati na kumwambia Baba, ni wewe ninaye kuona kwenye hili. Sina mtu mwingine aweze kunitoa hapa zaidi yako. Anachelewa kufanya, hautoki kwake, unarudi pale pale. Baba, hata kama usiponifanyia, ukweli ni kwamba kutokea ndani, hata Mungu ukiangalia unaona sina mtu nayemuona. Na wakati huu unasema hivyo, kuna mtu unamtarajia kwamba Mungu ukichelewa hapa kuna sehemu utaenda, Mungu hafanyi. Kwa Mungu anataka utulie, uteseke, apime imani yako kwake, kwamba sikumpatia alichokiomba, alihama. Kwa sababu kuna watu wanasema hivi, umri umeenda sasa, sioni mume, acha tu nijipatie mtoto wangu mmoja. Shida iko wapi? Maana yake imani yake kwa Mungu imeshafanyaje? Imeshaisha. Sasa anatoka kutoka kuomba mume, anaanza kuomba mtoto. Akienda kwa mwanaume ili apate mtoto, akikosa mtoto, anajenga tena imani kwa Mungu. Sasa hivi haendi kuomba mume, anaenda kuomba mtoto. Ukimuuliza, dada una mume?
Bwana akitaka kunipa mtoto atanipa na mume. Kwa hiyo anabandika miujiza miwili kwenye muujiza huu. Kwa sababu najua Mungu hawezi kunipa mtoto bila mume, lakini niliomba mume akaninyima. Nikaamua kuhamisha kwenye mume nikaja kwenye mtoto. Je, mtoto hawezi patikana bila mwanamume? Sio kila aliyepata mtoto ana mume. Wengine wamepata mtoto lakini wana, kwa mfano kama Jennifer. Jennifer sana mtoto. Kwani ana mume Jennifer?